Naam, na sasa nimkaribishe BMJ Muriithi kwa habari za teknolojia. BMJ?
Sana Mary. Habari za teknolojia ni kwamba kumekuwa na ubunifu kila wakati, hasa katika nyanja za teknolojia, na kila uchao utaona sasa mavazi ya kujikinga yanayovaliwa na wahudumu wa afya au wa kuzima moto huwa na manufaa makubwa, lakini mengi ya mavazi hayo sasa huwa yana joto jingi na inakuwa ni changamoto kubwa kwa wahudumu hao kuendelea kutekeleza majukumu yao hasa katika mazingira ya dharura. Na ni kwa sababu hiyo ambapo kundi la watafiti kutoka chuo kikuu cha Stanford katika jimbo la California hapa Marekani wamebuni mfumo mpya ambao unakabiliana na joto wakati wahudumu hao wanapotekeleza majukumu yao na kuwawezesha kuendelea na shughuli zao kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyo kawaida bila kuhisi joto linalotokana na mavazi hayo. Watafiti hao wanasema kwamba baada ya kuona jinsi wahudumu wa afya wanavyoteseka kutokana na joto jingi walipokuwa wakiwahudumia wagonjwa wa ugonjwa wa Ebola kule Sierra Leone, waliamua kufanya utafiti na kubuni mbinu mpya za kukabiliana na hali hiyo. Na wataalamu wanasema wakati mtu anavaa mavazi hayo ya kujikinga ambayo yana joto jingi, ni rahisi mno kuambukizwa na magonjwa mbalimbali. Lakini sasa kwa kutumia kifaa hicho kilicho na mirija na kuratibu joto inayotokana na mavazi hayo mazito na ya kujikinga, wahudumu hao wanaweza kustahimili joto. Ni hayo tu Maria kwa sasa, labda tuonane wiki kesho msikilizaji, kutoka hapa meza ya teknolojia.
Shukran sana kuwa nasi.